Hii ni ALU TV na kipindi hewani ni Mishe Mishe Kitaa, kipindi ambacho huwa tunaingia mtaani moja kwa moja kuangalia mishe mbalimbali na harakati ambazo wana wanazifanya katika mitaa. Na leo hii tumeibuka maeneo ya Airport Dar es Salaam, maeneo ambapo panaitwa Karakana, ambapo tutaenda kukutana moja kwa moja na wasanii waigizaji wa Bongo Movie, ambapo maeneo haya wanapenda kuyatumia kwa ajili ya kuandaa kazi zao. Kumbuka tunaenda kukutana na wasanii wachanga ambao bado wanajitafuta. Hivyo tutaenda kuzijua changamoto zao na mambo mbalimbali ambayo wanapitia. Aliyeko mbele yako ni mtangazaji wako Joseph Milambi, mwana wa kitaa aliyezaliwa na mtaa, akalelewa na mtaa, na hivyo leo ameamua moja kwa moja kuletea mambo ambayo yanayohusu mitaa. Ili uendelee kutupata, endelea kutufuatilia moja kwa moja, twenzao tukaona nini wasanii wanakifanya. Kama mnavyoona tumeshafika eneo la tukio ambalo tumekutana na wasanii wakiwa katika utayari wa kushuti filamu yao, na tungependa tuweze kuzungumza nao mambo mbalimbali kuhusu sanaa ya filamu, changamoto zao, nini wanayoyapitia mpaka wao kuweza kufanikisha kazi zao. Brother, mambo vipi?
Mambo safi.
Ningependa kwanza watazamaji waweze kufahamu wewe ni nani, unatokea wapi na kwa nini uko hapa.
Kwa majina naitwa Sultani Kizamba, ni director wa filamu hii ambayo inakwenda kwa jina la Single Room, napatikania Dar es Salaam, Kipawa Karakata, eneo la Mji Mpya.
Watazamaji wangependa kufahamu ulianzaanza vipi kufikiria kuwa msanii? Yaani ulianzaanzaje kufikiria kuwa msanii mpaka kufikia hatua ya kuwa director wa filamu?
Unajua mpaka nimekuja kuwa director au kuingia katika swala zima la tasnia ya filamu, nimepitia changamoto nyingi sana. Especially kwamba wazazi huwa hawaamini kwa kile unachokifanya. Na si wazazi tu, hata rafiki, ndugu na jamaa. Yaani hatua ya kwanza unayoianza watu wanacheka na kubeza. Umeelewa? Lakini wakigundua kwamba mtu ana kitu fulani na anaelekea sehemu fulani, inakuwa ni nzuri zaidi kwao na wanapenda kuonekana kwamba wanakujua zaidi. Kwa hiyo mimi singependa kuzungumzia hiyo changamoto ya kwanza, miundombinu ya kikazi zaidi ni migumu zaidi. Miundombinu ambayo naizungumzia ni kuanzia vifaa, location, pia vile vile na wasanii kwa ujumla ni changamoto.
Yeah. Wasanii kwa maana gani? Ya kwamba hawapatikani au imekaaje hii?
Especially napenda kuzungumzia wasanii wa kike ama watoto wadogo. Unajua hizi kazi zetu ziweze kwenda, tunatakiwa tupate karakta wa aina tofauti tofauti. Umeelewa? Sasa unapokuja kumgusia swala la mtoto wa kike kuingia kwenye kazi, asilimia kubwa wengi wanaamini tunaenda kufanya ngono. Walio wengi yani hawaamini kwa hicho. Na changamoto nyingine ambayo tunaipata ni wazazi kuwaruhusu watoto wao kuingia katika tasnia. Wanaona ni swala zima la uhuni.
Unadhani kipi sasa kifanyike ili kuweza kuboresha tasnia ya filamu? Au nini hasa unachokiona kwa hawa ambao hawaamini sanaa walioko mtaani? Kipi unaweza kuambia?
Kitu cha kwanza ambacho ningependa kuwaambia kwamba inatakiwa wajue sanaa ni kazi kama kazi zingine. Kuna watu wengi ambao wako mtaani hawana ajira, kazi yao ni kukaba, kuiba na vitu vingine, wanafanya viovu kwenye serikali yetu. Kwa hiyo mimi ningefikiri kwamba wangetoka kwenye mawazo negative, wangekuja kwenye positive, kutoka yale mawazo ya kuamini kwamba ukiingia kwenye sanaa tayari umeingia kwenye uhuni. Waje sasa kwamba wakiingia kwenye sanaa wanaingia kufanya kazi na kuweza kujipatia kipato chao cha halali. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho ningependa kwanza wangetoka katika mawazo hayo. Na pili, wazazi wangewaruhusu watoto wao. Maana wangewaruhusu watoto wao kwa ajili ya kufanya kazi na wangewaamini, kwa sababu sio kila anayefanya kazi ya sanaa ni muhuni bro.
Ukisemea wazazi waruhusu ni swala zuri, lakini sasa unadhani mazingira ya kufanya kazi zenu ni rafiki sana?
Ukizungumzia mazingira ya kufanya kazi, kuna wakati mwingine tunapata changamoto kuhusiana na location. Yaani naweza nikakutolea tu mfano mdogo sana au changamoto ambayo ilionikuta. Yaani mimi kama director nilikuwa niko na shoot filamu moja inaitwa Black Albinism.
Yeah.
Wakati tuko pale location tushaomba kila kitu, tuna shoot, tunaanza kushoot, ambao ni eneo la barabarani, yani sehemu ya kupita watu. Alitokea mama mmoja akafika akachukua kamera pap. Alafu anakuambia hii kamera mnashoot maeneo ya kwangu, lakini ukija kuangalia ni maeneo ya barabarani.
Unajua watu hawaelewi principle au raia wa kawaida hawaelewi nini maana ya njia ya kushutia. Kwa hiyo ili tugharimu tulichukua kama masaa 3 mpaka kuja kuipata ile kamera. Ilikuwa ni mtiti kweli kweli, kwa sababu walikuja mpaka maaskari, mjumbe akapigiwa simu. Kwa hiyo unaona kwamba bado kuna watu kuna changamoto ya kuelimishwa kuhusiana na masuala ya location, na wakati mwingine tunapata ugumu zaidi. Kwa mfano tunataka kutengeneza kazi kwenye mbuga za wanyama, tunataka tuende tukashuti kwenye ndege.
Yeah.
Mambo yanakuwa ni mengi sana. Kwa mfano ukija kuangalia, labda nikwambie kitu kimoja, si kwa mastar au upcoming, wote wana changamoto, lakini changamoto kubwa ambayo iliyopo ni kwa upcoming. Kwa sababu anapokuwa ni star ameshafahamika na anajulikana. Kama nilivyokuambia, jamii yetu inapenda watu maarufu. Unaona, wao kidogo inakuwa ni nyepesi kidogo kuliko upcoming wanaokuja. Kuna changamoto nyingi sana ambazo wanakutana nazo. Kwa mpaka mtu aje kukuelewa na kitu unachokifanya, ushakula muda wako sana.
Asante sana, asante sana. Hivi ukaribu wenu na wasanii wakubwa nyinyi ambao mnaanza ukoje? Inawezekana labda leo una filamu nzuri unatamani Ray aweze kuwemo kwenye filamu yako, JB hapo kwenye filamu yako. Utaratibu wa kuwapata wasanii wakubwa, wanawasupport wasanii wachanga?
I said sikutegemea kama ungeniuliza swali kama hilo. Kwa sababu naona kabisa umeingia kwenye akili yangu.
Sasa. Yeah.
Kuna changamoto kubwa kati ya upcoming na mastar, kwa sababu naona kuna barrier fulani, kuna ukuta upo. Wao hawatamani nyewe mkavuka mkawafikia. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunapotumia changamoto kubwa, maana yake wakati mwingine unaweza kumomba msanii mkubwa kushutia kazi yako, masharti yanakuwa kibao sana. Na anaweza kuja akakuta story imeandikwa hivi. Wana changamoto kubwa ise bro. Story inamtaka star acheze hivi, lakini kulingana na anajiona ni mkubwa, kashaonekana, mnaweza mkafika location akakubadilishia story.
Sasa.
Yaani hizo ni changamoto ise. Kwa hiyo yani kuna changamoto nyingi sana sana ambazo tunakutana nazo. Na wakati mwingine wanatuwekea madao makubwa.
Ile yeah.
Umeelewa? Ya, wanatuwekea madao makubwa kiasi kwamba ambacho sisi hatuwezi kuifford. Na kitu kingine ambacho kinachokujaga kuniumizaga zaidi ni pale unapopeleka kazi yako kwenye media fulani hivi.
Yeah.
Wanakuuliza swali, kuna mtu fulani, kuna mtu fulani, hii media ingetakiwa kacheza mtu fulani. Mimi budget yangu haimtaki, story yangu haimtaki.
Yeah.
Lakini kwa sababu wao wako katika business issue, wanakuambia hapa karudie, huyu aingie, huyu aingie, huyu aingie.
Yeah.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa tunakutana nazo hizo aisee.
We kama director ungeshauri nini wasanii wakubwa, nini kifanyike ili kuwasupport nyinyi wasanii wadogo? Nimeona baadhi ya tamthilia nyingi ambazo sasa hivi zinachezwa Tanzania zimekuwa na ubaguzi na kuangalia watu ambao ni maarufu, hata kama sio msanii wa filamu, kwa sababu ni maarufu anaingizwa kwenye tamthilia, lakini wapo vijana ambao wanaweza kufanya vizuri zaidi ya wale. Wewe unaonaje hili?
Mimi kitu kimoja ambacho ningependa kuwashauri mastaa ama watu ambao wanacheza filamu maarufu, wangeamini kwamba upcoming wana kitu. Wangeamini upcoming wana kitu kwa sababu gani? Upcoming wana vitu vipya bro. Na ningewish kama serikali ingekuwa na uwezo wa kunisikiliza, najua inanisikiliza, ingewatengenezea mfumo kwamba ifikie wakati kwamba msanii ifike wakati basi ana staff awache na wengine waende.
Naitwa Shabani Kilima. Mimi ni msanii wa kuigiza lakini pia ni mwandishi wa story.
Ah, safi sana brother, nimependa. Kwa hiyo una ukiachilia mbali kuigiza, una uwezo wa kuandika stori zako mwenyewe.
Naam, na hata historia ambayo umekuta director Sultani Kizamba na ishuti ni moja story ambayo nimeandika pia.
Hongera sana brother. Katika mazingira yako ya kufanya kazi, tangu umeanza kufanya kazi, umewahi kufanya filamu kubwa na ikaenda?
Kuna baadhi ya filamu ambazo tumewahi kuzifanya. Filamu kubwa ambayo kwangu nimeshawahi kufanya, kwanza nimewahi kushiriki kwenye tamthilia ya Salafu. Nimewahi kushiriki kwenye Salafu, lakini pia kuna filamu moja, lakini kwa bahati nzuri au mbaya filamu yenyewe iliuzwa kule Marekani.
Yeah. Ah,
Ni filamu ambazo kwangu zilikuwa ni kubwa kiasi fulani.
inaonekana una mafanikio makubwa sana kwenye filamu kwa sababu mpaka filamu kuuzwa Marekani ni kitu kikubwa sana. Big up kwako. Mazingira ya filamu kwa Tanzania kwa wasanii unayaonaje?
Mazingira ya filamu kwa wasanii wa Tanzania, nadhani swali lako, unajua umeuliza swali kubwa sana. Swali kubwa sana kiasi kwamba siwezi kulitolea majibu ya moja kwa moja, lakini of course mazingira ni magumu.
Yeah.
Haya mazingira magumu hayapo kwa wasanii tu, bali yapo kwenye system ya sanaa yetu ya nchini kwetu. Yaani ile system iliyotengenezwa inatupa changamoto kubwa sana kiasi kwamba kuna zingine haziwezi kuepukika.
Na mfano mzuri unaweza usishangae ukimfanyia mfano msanii mkubwa kwa hapa Tanzania, tukasema labda ni Diamond, Alikiba, labda kina Harmonize ndio wakubwa ambao tunawatizama. Ukienda kuwauliza utashangaa wana changamoto, lakini ukiwaona ukubwa walionao haukutakiwa waone changamoto ambazo zinawezekanika kuzisolve, lakini utashangaa wana changamoto. Kwa hiyo tuseme changamoto kubwa ziko kwenye system.
Mifumo ambayo imewekwa na serikali.
Naam.
Wewe kama msanii ambaye unajitafuta, sidhani kama ushafika juu sana, na maana ndo unatafuta nafasi ya kuwa juu zaidi. Kuna ugumu gani wa kufanya kazi na wasanii wakubwa?
Ugumu upo, lakini kwa jicho langu la kiuandishi naona ugumu kwa sehemu moja sana. Elimu. Sisi elimu yetu ni ndogo sana katika upande wa sanaa. Yani kwanza wasanii hatutaki kusoma, alafu pia tunakalilishwa. Kuna mazingira fulani tunakutana nayo, unakutana kabisa msanii amekalilishwa vitu mpaka unajiuliza anavitoa wapi. Na ukiviangalia vitu unakuta yani ni long, yani hakuna kitu ambacho kiko sahihi. Sasa unagundua kabisa hapa ni kukosekana kwa elimu. Lakini pia hata watu ambao wamesomea sanaa katika nchi yetu hawajapewa fursa ya kufanya kile walichosomea. Utakuta mtu kasomea sanaa alafu amekaa tu anafanya mambo mengine. Na hawezi kufanya sanaa kwa sababu ndio maana tukasema mfumo uliopo, sanaa unaweza kufanya sanaa hata miaka 10 alafu haikulipi. Kwa hiyo na nchi yetu nafahamu hali ya umaskini naye ni changamoto, ni kubwa sana. Kwa hiyo mtu hawezi kusomea kitu akaenda kufanya bila kupata malipo. Yeah.
Unadhani leo hii ukiaminiwa ukapewa nafasi kwenye na makampuni makubwa yakakwambia nataka kusimamia usimamie filamu, unaweza kufanya kitu kikubwa na cha tofauti?
Kwanza umeniuliza swali ambalo niseme liko kwenye ubongo wangu. Na mpaka sasa hivi sitaki kusema tutafanya nini. Na hilo naomba nisijibu mwenyewe, na nijibu kwa upcoming wote. Ni kitu ambacho tunakisubiri. Na kwa nini hakitokei? Basi kijaribu kutokea. Kijaribu kutokea. Hicho kwanza kimekuwa ni kilio chetu. Kuna vitu tunataka kufanya, kuna watu tunaona wana nafasi kubwa, lakini kuna watu wapo wana vipaji. Kama vile unavyosema umefika umeona kidogo lakini umefurahi. Tunahitaji watu waje kuwekeza, kwa sababu kuna vipaji vingi ambavyo ukiwekeza unaweza kupata mafanikio makubwa sana.
Tunafahamu Nigeria ni nchi ambayo kwa ukanda wa Afrika ni nchi ambayo imefanikiwa sana kwenye swala la filamu. Na tukiangalia kwa upande mwingine ni kwamba makampuni makubwa yanawekeza sana kwenye filamu kwao mpaka filamu zao kuweza kutoboa nje ya Afrika. Lakini kwa Tanzania naona bado tuna changamoto ya filamu zetu kwenda mbali. Tatizo linabaki pale pale. Je, ni wasanii kushindwa kufanya kitu ambacho kitaenda mbali? Tunafahamu mfano Lamata ni msanii ambaye anafanya vizuri na amepewa nafasi kubwa sana. Unadhani ni yeye kwamba hajapewa nafasi ya kufanya kitu kikubwa au hajawekezwa pesa nyingi za kufanya kazi ambayo inaweza katoka nje, au nini hasa kinakuwa changamoto mpaka tunakosa kazi za kwenda mbali zaidi?
Yaani blaza, kwa jinsi nilivyokuwa nakuona sijategemea kama unaniuliza maswali kama unajua unauliza maswali makubwa sana kiasi kwamba itakiwa jadiliwe hata bungeni. Kwa sababu kwanza elimu ina nafasi kubwa sana kwenye jamii yetu, lakini hatupati ile elimu ipasavyo ambayo inatufikia moja kwa moja. Serikali yetu haitaki kutambua wasanii, inatambua wasanii wapo, lakini je, inawafanyia nini? Inawapa nini? Ina mpango gani nao? Wao wanachokifanya wanasubiri umeshapata kitu ndio wanataka wakutumie. Kwa hiyo tunarudi kwenye system. System inatokana na nini? Na elimu. Lakini ukija kuwapa watu elimu, watumikishe kupitia ile elimu uliowapa. Wenzetu wana elimu, alafu wenzetu sanaa wameitengeneza inawanufaisha. Sisi leo hata nikisema leo tukitoka hapa kuna sini moja natakiwa nikashutia kituo cha polisi, utashangaa utaniambia niandike barua niende kwa mkuu wa mkoa, sijui niende kwa mkuu wa nani. Yaani process kibao, afu ukiangalia labda ni sini moja tu nitakiwa nionekane niko pale reception, naomba ile ya kukamatia inaitwaje? Labda naomba RB. Lakini kitendo cha kuomba RB tu niende kwa mkuu wa mkoa, niende, yani unaona, yani sijui nchi yetu wasomi wao wanafanya kazi gani? Mimi sielewagi of course.
Kwa hiyo ushauri wako ni upi? Kwa sababu mimi nafahamu kitu kizuri ili kikamilike lazima kikugharimu pia. Kwenda kwa mkuu wa mkoa sio tatizo. Tatizo unaliona wapi? Kipi kifanyike? Kipi ambacho labda, kwa sababu tunalo baraza la sanaa na lipo kwa ajili ya kuangalia changamoto za wasanii na kuzitatua pia. Kipi kifanyike ili mambo yaende vizuri?
Tunatakiwa tupate viongozi imara. Kwa sababu gani nazungumza hivyo? Hata ile tunaosema baraza la sanaa, mwaka utaisha msanii hujawahi kuona baraza la sanaa limefanya nini. Kwa mfano, hapa tuko mji mpya Karakata.
Itokee hata basi baraza la sanaa linatembelea, nijue wasanii Karakata wapo wangapi, hivi. Unajua ni kweli kuna taratibu wa kufuata, nitakuwa sisi ndo twende kule, lakini pia na wao wanafuata watu. Kwa maana wale kumbuka wameajiriwa, wanalipwa. Kazi gani wanafanya kufuatilia hivyo vitu? Wakianza kuona huo mwamko, hata ule mwamko wa sanaa utakuwepo mkubwa.
Asante sana brother. Swala la mwisho ambalo ningependa uweze kuzungumzia ni kuhusu wasanii wakubwa na wasanii wadogo. Tumeona kumekuwa na matabaka sana kati ya wasanii wakubwa na wadogo, lakini pia unapokuwa unamhitaji msanii mkubwa kunakuwa na changamoto nyingi. Unadhani wasanii wakubwa wapo kwa ajili ya kusapoti wasanii wachanga au ni kipi ambacho wao wanakiangalia kwenye industry?
Kwa nchi yetu ya Tanzania siamini hicho kitu, na mimi sio mgeni kwenye nchi yetu. Hicho kitu hakipo na sidhani kama wana mpango na hicho kitu. Sisi wasanii wetu wamejengeka kifikira, kwa maana kwamba kuna vitu wamevikalili. Alafu ukiangalia watu waliopata nafasi wengi sio wasanii. Hili naomba nilizungumze wazi kabisa. Tunaona yani wengi mtu alikamatwa tu akawekwa sehemu, na ndicho wanachokifanya wale watu wenye uwezo. Mdada na sura nzuri amekamatwa tukawekwa pale, sio msanii kabisa. Tena ukimuuliza kuhusu masuala ya sanaa anakuambia mimi ni mfanyabiashara. Mfano nakupa mtu mmoja, sijui kama kumsema ni vizuri au vibaya, lakini ngoja nimseme. Anaitwa Hemedi PhD yule.
Yeah.
Ehe, Hemedi anafanya filamu vizuri na nyuma kuna watu wengi wanaiga kitu anachokifanya. Lakini unaenda kumfanyia interview anasema yeye sio msanii wa kuigiza, yeye ni msanii wa nyimbo.
Wa nyimbo, yeah.
Sasa unajiuliza hii nafasi aliyoikalia miaka yote kwenye kuigiza, si angetoka kampisha mwingine wantengeneze mtu akae pale ambaye ni mwigizaji?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tuseme sijui ni elimu, sijui ni nini, of course unashindwa kuzungumzia ni kitu gani. Inaumiza sana kwa sisi wasanii wadogo.
Nini sasa ambacho mngeweza kuwashauri wasanii wakubwa wakifanya ili tuweze kwenda sawa?
Sisi tunataka viongozi wa serikali walisimamie kwa hali na mali. Lakini tukisema tuliachie sisi wasanii, wasanii wetu wamepumbazika. Hasa waweke elimu ambayo inaenda moja kwa moja kwa wasanii wadogo na wasanii wakubwa. Unajua sisi hata kwenye mikutano kukuta tumechanganyikana ni kwa nadra sana. Hata msanii mkubwa akisikia leo kuna mkutano, akasikia kuna wasanii wachanga, hawezi kusogea kwenye ule mkutano. Kwa hiyo utakuta wasanii wachanga wanajadili mambo ya kichanga kichanga, mambo madogo madogo.
Sasa.
Na wasanii wakubwa na wenyewe wataitana wao kama watajadili. Kwa hiyo inaonekana ni kuna tofauti ya kubwa sana ambayo inahitajika watu wapate elimu, tupate kukaa kwa pamoja.
Unyama ni aje?
Poa poa. Kwa wasio kufahamu wangependa kufahamu ni nani?
Mi jina langu naitwa Kiti Kani, ni Muhindi.
Muhindi, Muhindi mweusi.
Muhindi wa Morogoro.
Asante sana. Wewe ni nani na upo hapa kwa ajili ya nini? Tumefika hapa tumekuta wenzao wanashuti, lakini sijafanikiwa kuona ukishuti. Upo hapa kama nani?
Kwanza mimi ni msanii, ukiachana na msanii pia mimi ni editor. Yeah, wa hizi filamu zote ambazo zinazofanyika hapa. Yes.
Katika kazi yako ambayo unaifanya ya kuedit filamu, umeshawahi kufanya filamu na ikafika mbali?
Yeah, filamu zipo zilizofika mbali na hizi nazo zitafika mbali zaidi, maana vitu ambavyo vinavyofanyika ni vikubwa vya nje, sio Bongo, India.
Fani yako ya ueditor umeisomea au ni ujanja ujanja tu wa mtaani?
Nimesoma ila sio sana. Yeah, nimesomea kidogo baada mambo unajua tena masuala ya familia huko nini, pesa pesa, unajua. Nasoma baada ya muda uko na chochoro ile hapo unapita nayo, unatembea, unaunga mbele. Ila nilivyofika mtaani sasa huko, kutokana na dunia ni jinsi inavyokufunza nini, unakutana na maeditor editor wakubwa wakubwa, nao wanazidi kukupa ujuzi wa juu. Yes, ndio hivyo nafanya vitu vikubwa zaidi.
Hauhisi soko la filamu linafeli kwa sababu ya maeditor au madirector wanakuwa hawajasomea kile kitu? Uwezo wao ina maana unakuwa ni mdogo kuweza kufanya kitu kikubwa.
Hiyo naye ipo. Maana mtu unakuta anaedit tu ovyo ovyo, umeona? Alafu inahitajika mtu ufanye kitu, yani hali ya kwamba nini? Kwanza kitu unakijua alafu unakipenda. Umeelewa? Yaani kitu ukikijua alafu unakipenda, utakifanya kwa uwezo wa juu. Sawa. Kama mimi binafsi ndio maana nafanyaga sana vitu vya nyumbani India. Nafanya vitu vikubwa sana.
Kwa hiyo unaamini kwamba kuna uwezekano usisomee na ukafanya vizuri kuliko aliyesoma?
Inawezekana. Yaani ni jinsi tu mtu yani unavyokipenda kile kitu na unavyokifuatilia. Lakini sasa mtu unakaa upendi kile kitu, lakini sasa kutokana na njaa zimekupiga huko unasema ah, oya mimi ni editor.
Kitakachotokea ndio iko napiga movie kama zile za huko Sambula Chole huko. Hazieleweki. Umeona mara mtu mkono kaeka hapa, yani hapa kaeka mkono hapa, alafu baadaye mkono sio unaonekana sio umeenda huko sio umefanyaje. Hiyo kwanza kuna kitu ambacho kinaitwa umakini.
Okay.
Umakini kwenye kuedit naye ni muhimu sana. So hizo ndio changamoto zetu ambazo maedita wanakutana nazo.
Kumekuwa na maneno mengi sana mtaani kuhusu filamu zetu. Na jamii yetu imekuwa haiamini sana kwenye filamu za ndani. Mara nyingi wamekuwa wakipenda kutazama hata filamu za nje, mfano za India, Uturuki na kadhalika. Lakini filamu za ndani hazipewi kipaumbele na wazawa, wamekuwa wakizibeza sana. Unadhani changamoto ipo kwa madirector, ipo kwa wasanii, ipo kwa maeditor au waandishi wa story wenyewe ndio wanaokwamisha industry ya filamu?
Hapana. Kama nilivyokuambia tu, watu ambao wanaopewa kazi ni wale njaa. Yaani mtu akija tu akwambia bwana mimi ni mtu fulani nafanya kitu fulani, hawaangalii CV yako. Hawaangalii. Wakugia hata sini moja tuambie tueditie hii hapa. Utaona anavyoedit ovyo ovyo, wanasema hapa hamna kitu hapa. Yeah. Lakini endapo watu watafanya vitu kwenye weledi mzuri, kila kitu kinakuwa sawa. Maedita maana wao wanani hawa waandishi wa story wanaandika story kali. Mtu anaweza kukuta story kali, lakini sasa kilichofanyika mule ni upuzi mtupu.
Wewe unaamini nini sasa, kipi kifanyike? Kwa sababu tunaangalia engo ili filamu iwe filamu inahitaji msanii, inahitaji director mzuri, inahitaji editor mzuri, inahitaji msanii mzuri na story iwe nzuri pia. Unahisi wapi hasa tunakwama katika engo hizi nne?
Hapo kwanza kila kitu kinahitajika. Kwanza kabisa director ndio, yani ndio kioo. Director inatakiwa aangalie, yani adirect kwenye weledi mzuri, anajua kabisa kwamba hapa editor akija hawezi akasumbuka. Ukiachana na director, pia msanii inatakiwa asiwe tu wale wenzangu na mimi wale umemkuta tu mtaani huko kakaa pale kapiga kilemba chake kapendeza kama kapendeza pendeza kama msanii fulani, unamchukua wanatenda ukashuti filamu yangu. Unaondoka ndo unakuta unabolonga, mambo yaendi sawa. Filamu sio kitu kidogo. Filamu inahitaji ujuzi mkubwa sana. Tena sio kidogo, inatakiwa ukae chini umwelekeze. Au mtu hata kusomea ni vizuri zaidi. Kuigiza sio masiala masiala tu, mtu atoke huko Sambula Chole kaingia mjini aje kuigiza, hauwezi kufika.
Wasanii wenu ambao mnafanya nao filamu huwa mnawapika au huwa mnafanya mazoezi ya siku na siku mpaka mnaingia kwenye kushuti filamu?
Yaani hao unavyowaona wamewiva vibaya. Kwanza kabisa hapa tu wamewiva, lakini tuna shoot hii, tukitoka hapa, yani hapa kuna kesho tunakutana mazoezini kama kawaida. Elimu inaendelea kama kawaida.
Unadhani kwa nini watu wengine wanafanya filamu baadaye wanafeli, wanashindwa kuendelea mbele? Ni changamoto ya hali ya maisha, ugumu wa pesa, changamoto zingine unazokutana nazo location?
Sasa mtu unafanya kazi alafu pesa utakosa vipi? Yaani ujuzi finyu. Sasa umefanya kazi bovu, hela utapata wapi ya kuendeleza kazi zingine? Wanafanya kazi za ovyo, yani wanatoa watu huko Sambula Chole, wakija huku mjini sawa, ndio wanataka wafanyeje kazi yao ziende, wafanye kazi zingine. Hawawezi kwenda. Ni kazi mibovu, utapeleka wapi sasa? Eti. Sasa ndio kama hivyo, kikubwa tu mtu ili aende lazima awe anajua anachokifanya. Awe anajua anachokifanya, ajifunze. Kama hajajifunza basi anatakiwa afuate hata watu wakubwa, watu ambao waliowatangulia, ili mradi wajue wanafanya vipi, ili mradi wafikie sehemu fulani. So unatoka huko unaona mtu fulani kaonekana kwenye TV na wasema hii si kamera tu ile. Unaenda kununua kamera chako unakaa una shoot. Oya, unaitwa ni utopolo. Yaani hapo nakwambia kinachotokea ni ujinga.
Tunafahamu wenzetu wakiwa wanaandaa filamu inachukua muda kidogo mpaka kuja kushuti filamu, pengine wasanii wanakaguliwa sana, lakini kwetu Tanzania imekuwa tofauti. Msanii director kapata story yake, kachukua vijana wake watatu wanne, wanaingia location, wanaanza kushuti filamu. Mwisho wa siku tunapata kazi mbovu, tunailaumu serikali au media hazitusapoti kuzirusha kazi zetu.
Nyinyi kama nyinyi huwa mnachukua maandalizi ya muda gani mpaka kuhakikisha mnaishuti filamu yenu?
Sisi maandalizi yetu sisi ni makubwa. Hapo unavyoona hizi filamu tu ambazo zinazofanyika hapa. Kuna filamu nyingi ambazo tushazicheza tayari. Sawa? Nyingi zipo ndani. Yaani ukishaona ile tayari mwindi ule. Umeelewa vizuri?